Ndiyo maana Sauli alikuwa anamtafuta Daudi amuue, kwa sababu amesikia amepakwa mafuta kuwa wewe. Mnong'oneze, huwezi kumuua aliyechaguliwa. Kwa kadiri unavyomtafuta aliyechaguliwa kwa hila mbalimbali, unafupisha maisha yako. Narudia tena, kwa kadiri mtu akichaguliwa na Mungu, biashara imeisha. Sauli anamkimbiza Daudi. Kwa nini? Wambea wamemwambia, mzee tulikuwepo kabisa, kapakwa mafuta na Samueli, kaambiwa atakuwa mkuu wa watu wake Israeli, na wewe upo. Halafu Eliabu na Elishama na wenyewe wako hapa hapa. Alipopakwa mafuta ndiyo likatokea Goliati. Nataka uyaone hayo matukio. Kabla Daudi hajapakwa mafuta hakuna Goliati. Alipopakwa Daudi mafuta, Sauli si hajui, akatokea Goliati, ili tukio la Goliati limtambulishe Daudi kwa Sauli. Hey. Yako matukio yanayokutambulisha wewe kwa Sauli. Anashangaa baba wa watu kakaa ndani ya nyumba yake, anaambiwa mzee, vita imepamba moto. Ila kule uwanja wa mapambano kamekuja kadogo kamoja kekundu, kanasema kanaweza kupigana na Sauli. Mzee yuko desperate, vita mbaya, mambo hayaendi vizuri. Anasema hata kama ni mtoto, kwa vile tunahitaji ufumbuzi, chochote kinachomfanya mtu anayetaka kufariki asifariki, kama ni dawa kinatakiwa. Kakaitwa ka kijana kadogo. Alipokaona mfalme wa nchi akalia, akasema tumefika hali mbaya. Ina maana wanajeshi wangu wamepoteza uwezo kabisa, mpaka wao wenyewe wananiletea katoto haka. Hali mbaya. Akalalua mavazi yake, akaanza kukapa usia kale katoto, mwanangu, huyu Goliati wa Gati ni mtu wa vita tangu jana wake. Wewe u mtoto tu, huwezi kupigana lile dude lile, linahitaji kina Eliabu, kina Elishama. Kakijana akaitikia. Kumbuka kakijana kale kalishapakwa yale mafuta ya kuchaguliwa kwa ajili ya kusudi husika. Mtu aliyepakwa mafuta kwa ajili ya kusudi husika, ukishindana naye utaangukia pua. Kakasema, mfalme, mtumishi wako, yani kenyewe, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Kakaelezea stori za kule nyuma ya nini. Yale maisha ya nyuma ya jangwa yana uhusiano sana na kuingia kwenye kusudi alilokuitia Bwana. Sijui kama wananielewa wanangu hapa. Nasema yale maisha magumu unayoishi yana uhusiano sana na namna utakavyopenya kuingia kwenye kusudi lako. Kakamwambia, mtumishi wako baba, nalikuwa nikichunga kondoo za baba yangu nyuma ya jangwa. Mzee ameinama. Kakasema akaja dubu, akaja na simba. Wao wenyewe hawaelewani, ila kwa sababu wana nia mbaya na mimi wamealikana. Tuwe na urafiki wa muda, ingawa sisi kwa sisi hatuelewani, tuwe na urafiki wa muda ili tumteketeze. Na waambia kila anayefuga mamba au chui au simba kwa lengo la kukuteketeza, ninawaagiza simba wamle mfugaji kwa jina la Yesu. Umenisikia? Nimesema anayefuga simba, anayefuga mamba, anayefuga chui, aliye na zizi la simba kwa ajili ya kukuteketeza wewe, nimewaagiza simba wamle mfugaji kwa jina la Yesu. Tangu siku ile aliponijia Kae moyoni mwangu, ya kutangatanga ndiwe kiongozi wangu, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi. Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye
Yu nami moyoni mwangu.
Asema simba na dubu wakaja kwa ushirika, wana umoja na ushirika. Dubu anasema twende kwa Daudi, simba anasema twende kwa Daudi, ila sisi kwa sisi hatuelewani, ila kwa leo tuelewane kwa makusudi ya kumteketeza Daudi anayekaa nyuma ya jangwa. Na waambie, awe baba awe mama, iwe sheria, awe mtu yeyote anayekuja kumteketeza aliyechaguliwa na kuagiza kuanzia leo utateketea mwenyewe. Piga kelele, sema teketea, sema teketea, sema mara ya pili teketea. Hey, hey, hey. Anamwambia baba, wakaja. Akaanza dubu akanukia, akamchukua mmoja wa mwanakondoo, mimi nikamkamata, nikampiga, nikanyosha mkono wangu kinywani, nikamtoa mwanakondoo. Dubu wakati anazubaa zubaa, swahiba wake simba akanirukia, nikampiga. Aliponirukia nikamkamata, nikamuua. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa huyu nitamtenda kama nilivyowatenda dubu na simba. Rais Sauli akasema, baba nenda. Rais Sauli akasema, baba nenda. Kama mambo yako ndiyo haya, nenda. Kama sifa yako ndiyo hii, nenda. Kama historia yako ndiyo hii, nenda. Kama uliwahi kuwachapa wale, nenda. Kama uliwahi kukaa nyuma ya jangwa ukashinda, nenda. Kama ulikuwa umetengwa na ndugu zako, mwanangu, nenda. Na mimi nasema leo, nenda. Nenda. Nasema nenda. Yeah. Mungu anaweza kuruhusu matukio yenye kukuletea maumivu, lakini mwisho wake yanakumwagia zege na chuma na nondo na sementi itakayokupeleka mpaka utakapokwenda. Niamini mimi, ni kupitia maumivu, ni kupitia machungu, ni kupitia kilio, ni kupitia kuumia, unachongwa, unatengenezwa na Bwana. Hekima ni mkusanyiko wa matukio mbalimbali yenye kujenga, kufurahisha, kuumiza na kutoa machozi. Mkusanyiko wa matukio hayo baadaye unakupa hekima. Ukifungua kinywa chako inatiririka hekima ya kuyatamka mambo yajayo na watu wakashangaa. Mimi ukiniambia hapo kanisani, ningekuwa na mimi ni mtume na nabii, kwa muda niliokaa na watu, angepita mmoja mmoja hapa, ningekwambia huyo hafiki popote, huyo anafika, huyo anafika, huyo anafika, huyo hawezi, huyo anafika. Sio kwamba ninatabiri kwa namna. Sikiliza vizuri, angalia unachokifikiri, ipo siku utakisema. Unachokisema ipo siku utakifanya. Unachokifanya kila mara kitageuka kuwa desturi. Desturi huwa inakuwa tabia, na mwisho wa mtu unafanana na tabia yake. Let me speak in English. Watch what you think.
Because there's a day you speak it. What you speak becomes your action. And your action becomes your habit. And your habit changes into your character. And your character is your destiny. Tabia yako na mwisho wako vimeungana. Ukimwona mtu tabia yake ya usaliti saliti, mwisho wake utakuwa vile. Tabia ya mtu ya uaminifu, mwisho wake utakuwa vile. Tunagundua watu wanasema kwamba ila Farao alikuwa kiboko. Kumbe Farao si kitu. Kumbe ule moyo mgumu kafanya nini? Kasema nimeufanya moyo wa Farao kuwa, mbona tusumbua? Musa analia kwa Farao, tupe ruhusa. Kumbe Mungu na Farao wanadili. Unanielewa eh? Mungu na Farao wanadili, kwa sababu Mungu si anasema ameufanya moyo wa Farao kwa nini? Kuwa mgumu. Musa anaomba Baba Mungu, anamwambia Mungu yule yule, Baba Mungu, Mungu anasema nimeufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, nataka nimpe kichapo. Mungu anasema, Musa anauliza, unaweza kumchapa bila kumfanya moyo wake mgumu? Akasema wanadamu ukimchapa wepesi kutubu. Nataka mimi nguvu zangu zionekane, nataka mtu mbishi. Kwa sababu watu ukimtisha kidogo, katokewa na malaika kidogo, nimekoma. Nataka jitu bishi, nionyeshe maajabu. Yaani nina maajabu, sina pa kuonyeshea. Nina maajabu. Nina mvua ya mawe na moto, nataka kuileta, nitaileta wapi? Nina uwezo wa kugeuza bahari ikawa damu, nitageuzia wapi jamani? Lazima nimtafute mtu nimteue awe mbishi ili nimtandike vizuri. Yaani anajichapa viboko mwenyewe. Fanya moyo mgumu, piga. Ndio maana Farao akipigwa anasema, wengine wanasema Farao alikuwa anavunga. Musa akasema, kwa kuwa umekataa kutupa ruhusa, kesho taleta nzige katika nchi nzima. Anaondoka. Nzige wanakuja, nzige wa kila Farao anamuita Musa mwenyewe kutoka moyoni. Farao ambia Bwana Musa, mwambie Mungu wako aondoe nzige, haki mnaondoka. Basi Musa anakwenda kumwambia Mungu yule yule, kumbe Mungu anadili na yeye. Baba Mungu, waondoe nzige. Nzige unakuja upepo, nzige ni kama panzi, unawapuliza wote wanaondoka. Ukiondoka tu Mungu analifanya Farao ligumu tena. Musa anakwenda tuondoke sasa. Mzee anasema hamuondoki hapa. Muondoke mwende wapi? Kwanza wewe Musa usinifanyie mchezo. Musa anasema kwa sababu umekataa, kesho itanyesha mvua ya moto na upepo, itamaliza mashamba yote. Kesho mvua. Mvua iko katikati ya mvua pale, mtu anaambiwa kamuite huyu Musa. Musa anakuja, iondoe mvua, mnaondoka. Haki kesho mnaondoka. Haki ya Mungu kesho mnaondoka. Sio kama jana. Jana nilikudanganya, ila leo mvua inaondoka. Jamaa inasema hamna kuondoka hapa. Mara ya mwisho Musa akapiga giza. Hata ukiwasha taa, taa inamulika hapa hapa ilipo. Giza. Musa akaitwa kwa Farao. Farao akamwambia liondoe giza. Farao likamwambia, na siku utakapotokea kuniona uso hivi, hakika yake utakufa. Limechoka Farao sasa, kwa sababu kuna hali fulani inaliingia li Farao ambayo halilielewi. Mnanichezea chezea eh? Farao ameanza kugundua Musa na Mungu anamchezea. Akasema haki ya Mungu, ondoa hii ukungu, siku ukija tena kwa nitakuua hapa. Musa akasema umefanya vyema kuniambia nisikuone uso. Mapigo yametosha. Lakini Mungu ndiye amefanya dili hiyo. Kuna mtu anaweza kutengenezewa dili na Mungu akutukane ili Mungu aonyeshe. Usimtukane, tulia kwanza. Kwa sababu mwisho wa siku mambo hayako kwenye nguvu zako, kwenye elimu yako, kwenye bidii yako, mambo yako kwenye uwezo wake yeye arehemuye, yani Mungu.
Niamini mimi ninavyokuambia, niamini ninavyokuambia. Iko hatua ambayo Mungu akiamua kupigisha lazima utaenda. Wakipiga kelele utaenda, wakilalamika utaenda, wakizomea utaenda, wakipuuza utaenda. Nasema nenda kwa jina la Yesu. Mimi mwanangu naenda. Wambea, tafuteni vijiwe vyenu muendelee na umbea wenu. Jasusi la mbinguni linaenda hivyo. Maana mambo hayako kwenye bidii za kisiasa, mambo yako mikononi mwake arehemuye, yaani Mungu. Mimi nina jambo langu ambalo Mungu amenichagua, na hilo hunizuii ng'o. Hunizuii. Ukinizuia unafariki, kwa sababu wapo wenzako waliofariki. Sina kwambia unisikilize, ukinizuia utafariki. If you stop me into what God has chosen me for, if you stop me to do the purpose, the objective of my existence, you'll be no more. You'll be no more. Hautakuwepo. Kwa sababu mimi natembea kwenye uso wa dunia na kusudi la Mungu. I am running to fulfill my destiny. Nina kusudi linalonifanya niishi. Natembea na kusudi hilo. Kwenye milima ninalo, kwenye mabonde ninalo, kwenye jangwa ninalo, nikikosa maji ninalo. Natembea na kusudi, si mimi tena. Wewe unatembea. Unajua watu, mimi sio muombaji, una kusudi la Mungu. Mimi sisomi Biblia sana, una kusudi la Mungu. Mimi sifungi sana, una kusudi la Mungu. Kila wasio na kusudi walishafariki. Ukiona mtu kafariki, kusudi lake limeisha. Kuna wengine kusudi la mtu la kuishi sio lazima iwe ni pesa. Kuna wengine unaishi uwe faraja kwa wengine. Yaani sio kwamba wewe ni faraja. Unayemfariji yule, unamfariji ili akimbie kwenda kwenye hatima yake. Akifika na wewe umefika. Unanielewa? Mbali kuliko Yordani tutaonana, tutaonana. Mbali kuliko Yordani tutaonana milele. Ikiwa ufike na mimi bado, tazama mbele nitakuweko. Mbali kuliko Yordani tutaonana milele. Wakati mimi natimiza kusudi langu na wewe unatimiza kusudi lako. Alafu ng'ambo ya mto, sema ng'ambo ya mto, ng'ambo ya mto tunakuja kuonana. Mimi nimeshatimiza la kwangu. Kuna wengine kazi yao ni kunisaidia mimi nitimize la kwangu, maana shauri langu limeungana na mashauri yao. Narudia tena, kuna wengine kazi yao ni kunisaidia mimi nitimize shauri langu, maana shauri lako ili upenye limeungana na shauri langu. Kuna wengine shauri lako natakiwa mimi nikusaidie ili wewe upenye. Umechaguliwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Sasa mamlaka za giza, falme za giza, mazingira, familia, maisha yanakusukuma mpaka kwenye kona, kwa sababu mkuu wa ulimwengu anajua wewe umechaguliwa. Ili usifike kwenye lengo lako, anakusukuma uende mbali mpaka nyuma ya jangwa, ili watu wa Mungu wakija wasikutane na wewe. Daudi alikuwa amesukumwa mpaka nyuma ya jangwa, amefichwa ili asionekane, lakini Mungu akamuita kutoka nyuma ya jangwa. Leo nawaita wanangu kutoka nyuma ya jangwa, nasema njoo.
Lango